Sawa, kisaikolojia kuna kitu kinaitwa apprehension evaluation. Yaani mtu yeyote ambaye anafanyiwa tathmini lazima awe na wasiwasi bila kujali hadhi aliyonayo.
Ndio.
Yaani sasa na mtu ambaye anaingia kwenye usaili wa interview. Yaani hata kama uwe bora kiasi gani, maadamu tu unashindana na mtu, lazima kuna ile hali ya wewe kuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje. Na ndio maana kuna kitu pia kinaitwa efficacy. Efficacy ni ule uwezo wa mtu kuweza kumudu kitu.
Ndio.
Sasa inapotokea umeingia kwenye kinyang'anyiro cha ushindani, kuna namna unaweza ukawa unajiona mimi binafsi, huyu nitaweza tu, huyu hawezi kunishinda kitu, mimi nina uzoefu, mimi nina hiki. Na hii imewaponza watu wengi sana kujisahau kwamba pengine wanaona kwa sababu ya uzoefu mkubwa huenda watapita tu, kwa sababu wanajua mifumo jinsi ilivyo, mifumo systems. Lakini kuna muda kama ulivyosema, kuna kitu ulikizungumza, kuna wakati au kuna muda watu wasipoona wanachokitaka kutoka kwako huwa wanafanya maamuzi magumu. Ndio maana kuna baadhi ya watu sasa hivi ambao tuliwatarajia watachaguliwa kulingana na sifa na hadhi na nafasi walizonazo, lakini wajumbe wamewakataa. Kwa sababu gani? Wameona hakuna walichokifanya, ahadi zimekuwa ni hewa. Sasa inakuwaje mtu anaishije baada ya matokeo kuwa tofauti na vile alivyotarajia? Kwanza inabidi ukubali kwamba ushindani huwa hauna majibu ya moja kwa moja. Wanasema kwamba tarajia yasiyotarajiwa. Yaani unapokuwa unashindana popote pale, iwe kwenye usaili, iwe kwenye tenda ya kazi, iwe pengine upo na mwanafunzi mwenzio darasani, yani tarajia yasiyotarajiwa. Shida ni kwamba mtu akishakuwa na uzoefu wa kufanya kitu, huwa anaamini kwamba bwana, hii kila siku ndio ipo hivi. Sasa na dereva ambaye anaendesha gari, yani ukimwona dereva anakimbiza gari sehemu, usimfuate kwa sababu anazijua njia au gari yake ni nzima. Sasa wewe ukiwa haujui mifumo, lazima utaanza kumkimbiza na ukimbie. Kumbe anajua kuna kona fulani ikifika naingia hivi. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika. Sasa kuna ushindani pia, ndivyo inavyokuwa. Wale ambao waliokuwa wanaamini watapita wameshindwa, na wale ambao waliokuwa hawatarajii kupita wamefanikiwa. Sasa mtu ambaye amepokea matokeo na pengine alikuwa anatarajia angefanya vizuri, lakini haikuwa hivyo, inabidi akubaliane na matokeo, kwa sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hilo.